Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, lakini pia ni kukaribishe tena wewe msikilizaji wa Rock FM kutoka kule jijini Mbeya. Jina langu naitwa Baraka Ngofira, nakaribisha katika kipindi cha kanisani juma hili kwa siku hii ya leo. Ungana nami hapa mwanzo mpaka mwisho. Kipindi hiki kama kawaida huwa tunakutana na viongozi mbalimbali wa kanisa, maafisa wa kanisa, lakini pia viongozi wa taasisi pamoja na idara mbalimbali katika taasisi ambazo zinapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kama nilivyokujuza, mimi naitwa Baraka Ngofira, lakini kwa siku ya leo nipo naye Revocatus Julius ambaye yeye ni mwazini msaidizi katika vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini pia nipo naye Elisante Kimbute ambaye ni afisa masoko katika shirika la vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Wao watatuelezea kwa undani kabisa vyombo vya kanisa la Waadventista wa Sabato ni nini hasa, tunamaanisha nini, niko hapo baadaye. Lakini kabla ya kuanza kipindi hiki, basi tujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Elisante, karibu kwa ombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, ni wakati mwingine tena tunarudisha sifa na shukrani mbele zako kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika kipindi chote cha juma zima mpaka siku ya leo. Basi tunarudisha sifa na shukrani mbele zako tunapoenda kujadili machache. Kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na msikilizaji pamoja na mtazamaji wetu, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Rock FM pamoja na Morning Star Radio, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha kanisani juma hili. Kama nilivyokujuza, nipo na viongozi katika idara mbalimbali, nikiwa na idara ya fedha kutoka shirika la vyombo vya habari la kanisa Adventista wa Sabato, Revocatus Julius ambaye ni mwazini msaidizi. Karibu sana Revocatus.
Asante sana.
Lakini nipo naye Elisante Kimbute ambaye ni afisa masoko katika shirika la vyombo vya habari ya kanisa la Adventista wa Sabato. Karibu sana bwana Kimbute.
Nashukuru sana,
Lakini pia kwa hapo baadaye nitakuwa naye Sanga, somebody Sanga, ambaye yeye anahusika na pia idara ya fedha, pia ataweza kutueleza zaidi katika kila ambacho tunakizungumza kwa siku hii ya leo. Leo tumeamua kwa wewe mtazamaji kuweza kuvitazama vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato ikiwa na jukumu kubwa hususan katika kipindi hiki cha COVID-19, lakini pamoja na majukumu hayo kuna majukumu mengi pia ya kutekeleza kwako wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji na msomaji pia ambao unasoma pia. Lakini kabla yote basi hayo, walau tupitie kwa kifupi, tutazame vyombo vya habari. Tunapozungumza shirika la vyombo vya habari la kanisa la Waadventista wa Sabato tunamaanisha nini hasa? Hili swali litaenda kwako Elisante Kimbute. Walau kwa kifupi tutuambie, tunapozungumza kwamba shirika la vyombo vya habari la kanisa la Waadventista wa Sabato tunamaanisha nini na ni vyombo gani hasa ambavyo vinapatikana humo? Karibu.
asante sana. Labda mtazamaji na msikilizaji ambaye yupo mahali fulani nyumbani ama yuko mahali fulani katika wakati huu, nitapenda uweze kukifahamu chombo hiki, kufahamu shirika hili ambalo ni Tanzania Adventist Media Channels. Iko na channels hapo kwa maana kwamba hizi ni
Hapo umezungumza kwa Kiingereza sasa, kwamba Tanzania Adventist Media Channels, kwamba shirika la vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, kwa Kiswahili ambacho naamini kwamba kitakuwa kiko vizuri zaidi.
Naam. Kabisa.
Karibu.
Nilikuwa ninaenda kuzielezea zile channels ama vile vyombo vya habari ambavyo basi viko chini ya shirika hili. Tumebarikiwa kuwa na Na vyombo 6 mpaka sasa, kwa maana ya kwamba tunazo redio 3, lakini tunayo television, lakini pia tunavyo machapisho mawili. Katika television tunayo Hope Channel Tanzania, lakini tukirudi kwenye radio tunayo
Ambayo ni hii pia mtazamaji kwa sasa anaitazama.
Naam, hii Hope Channel Tanzania. Kwa hiyo ya pili ni katika hizi radios ambazo tunazo. Ya kwanza ni Morning Star Radio ambayo imekuwa kwa miaka mingi, lakini tunayo Rock FM Radio ambayo hii Rock FM iko pale jijini Mbeya 99.6. Ukiwa jijini Mbeya pale unaipata. Lakini tunayo studio ya radio ya AWR ambayo hii ni Adventist World Radio, na kwa maana hiyo chombo hiki cha kanisa ndicho kinachosimamia studio zile zinazotengeneza vile vipindi, ambayo hii ni radio ya ulimwengu ya Waadventist, lakini kwa Tanzania basi ipo chini ya shirika hili la TAMC. Naam. Tukienda katika machapisho, tunayo machapisho mawili. Lipo chapisho ambalo ni kongwe. Hii hapa ni VOP, Voice of Prophet, ama kwa Kiswahili tunaita Sauti ya Unabii. Sauti ya Unabii ni vijarida, na mpaka sasa tunavyo sehemu ya kwanza au hatua ya kwanza na hatua ya pili. Hatua ya kwanza inayo masomo 20 na hatua ya pili inayo masomo 21. Tunamkaribisha msomaji pia aweze kusoma vijarida hivi kawaida yaliyopo nchini Tanzania, lakini hili ni gazeti la kanisa. Ni gazeti ambalo at least liko tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba ni gazeti ambalo linayo mambo mengi, si gazeti kama gazeti tu, lakini ni gazeti ambalo msomaji akisoma basi anapata kitu fulani. Na siku ya leo natamani tufahamu zaidi kuhusu gazeti hili la Sauti Kuu.
Naam, nashukuru Bwana Elisante Kimbute walau kwa kutupitisha katika hatua za vyombo vya habari vya Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Swali sasa litaenda kwa Revocatus.
Naam.
Kabla sijarudi kwa Kimbute, na natamani sana tuzungumzie walau kwa dakika mbili hivi vyombo ambavyo vilikuwepo awali. Tunaamini kwamba redio ya Morning Star imekuwepo kwa muda mrefu kidogo.
Ndio.
Na tangu hata naamini kwamba tunakuwa mimi nilikuwa nasikiliza Morning Star, Morning Star, na mpaka leo hii nimekuja kufanya kazi hapa.
Yeah.
Nipo pia. Kwa ninashukuru Mungu pia kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho nakitamani kwa siku nyingi, lakini mpaka leo ipo.
Ndio.
Morning Star yenyewe ikoje? Lakini pia tutazungumzia na television.
Yeah, Morning Star Radio ni radio ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kueneza Injili. Lengo kubwa ni kueneza Injili na imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, imefikia watu wengi. Kwa sasa inapatikana kwenye mikoa zaidi ya 10 katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia ndugu mtazamaji na msikilizaji, Morning Star pia inapatikana hata katika application zetu, application ile TMC app unaipata, Tune In unaipata. Kwa hiyo ni inafika na kusambaa sehemu mbalimbali na tunapata matokeo yake. Watu mbalimbali wanapiga simu kwamba wameongolewa, wamebatizwa na wanapata waliokuwa na shida mbalimbali wanapata tumaini kupitia redio hii, na hatimaye tunamshukuru Mungu na kumtukuza kwa redio hii ya Morning Star.
Na nashukuru pia tuizungumzie pia kwa television kwa sababu naamini kwamba wewe umekuwepo hapa kwa muda mrefu, walau unaweza kuwa unafahamu hata zile historia na vitu vingine pia na matokeo yake.
Ya, kwa kweli televisheni yetu ambao hapo awali iliitwa Morning Star TV na kwa sasa ni Hope Channel. Hope Channel imekuwa na mafanikio makubwa. Kwanza upatikanaji wake inapatikana katika vingamuzi mbalimbali, kuna kingamuzi cha Continental, lakini pia unaipata hata kwenye hiyo TMC app ambapo tumesema redio inapatikana, lakini pia kwenye YouTube inapatikana. Kwa hiyo inaenea sehemu mbalimbali pia na inasikika. Lakini kupitia upatikanaji wake imeweza kuongoa watu wengi. Mahubiri mbalimbali tumeshuhudia, ndugu mtangazaji, tumeshuhudia mahubiri mbalimbali yakifanyika tangu mwaka 2015, 16, 17, 18 hata mwaka jana 2019 yamefanyika mahubiri makubwa ambayo hapo awali tulikuwa tukiyaita mahubiri ya satellite.
Walikuwa wakija watu wanarusha mahubiri hayo, tunasikiliza na tunakusanyikana sehemu mbalimbali. Lakini kwa sasa shirika la vyombo vya habari kupitia Hope Channel imefanya mahubiri hayo kwa kupitia sisi wenyewe ndani humu, na wameongolewa watu wengi na wamebatizwa watu wengi.
Naam, nikukumbushe pia mtazamaji pamoja na msikilizaji, wakati tutakuwa anazungumzia upatikanaji wa Hope Channel Tanzania, tunapatikana pia kwenye satellite ya Intelsat 20. Intelsat 20 au Intelsat 20 wengine wamezoea kuiita hivyo. Kwa hiyo tunakopatikana huko, lakini pamoja na kingamuzi cha Continental watu tunapatikana huko. Kwa hiyo kwa hiyo mtazamaji, sasa tunasema kwamba hauna haja ya kusema kwamba sasa jamani, mimi mbona sipati au meni, lakini kwa matumizi ya familia basi kuna japo wengi wanatamani sasa tuende vingamuzi vingine, lakini naamini kwamba pia hayo ni vitu mambo ambayo yanashughulikiwa, ambayo naamini Mungu anaendelea kusikia maombi yetu, na tutakapokuwa tayari tutajiulisha kwamba jamani, sasa uelekeo wetu uko kiasi hivi. Tumezungumzia hivi ni vyombo sasa vya kielektroniki, redio na television.
Naam.
Tujikite sasa kwenye gazeti la Sauti Kuu. Historia yake ikoje? Kwa sababu naamini kati ya vyombo ambavyo ni vichanga kuliko vyote katika vyombo vya habari vya kanisa la Adventista wa Sabato, gazeti la Sauti Kuu ndicho chombo ambacho ni kichanga kuliko vyombo vyote. Historia yake ikoje, Bwana Elisante?
Labda tu kwa kifupi kabisa ni jaribu kumweleza ndugu mtazamaji na msikilizaji kwamba gazeti letu la Sauti Kuu ni njozi ambayo ilikuwepo kwa miaka mingi. Kwa maana hiyo tulikuwa tukitamani kwamba tuna msikilizaji anapata kutoka kwa Morning Star Radio, kutoka kwa Rock FM, kutoka kwa AWR, vipindi vile vinavyoandaliwa. Kwa mtazamaji anapata kutoka Hope Channel Tanzania. Kwa msomaji yupo yule mwanafunzi ambaye anajifunza masomo ya Sauti ya Unabii. Lakini sasa yupo huyu ambaye yawezekana ameshajifunza masomo ya Sauti ya Unabii, amemaliza hatua ya kwanza, amemaliza hatua ya pili. Sasa atasoma nini tena? Tukaamua ya kwamba sasa tuje na hii Sauti Kuu, ambapo hili ni gazeti endelevu, kwa maana kwamba kila juma unapata nakala, kila juma unapata nakala. Kwa maana hiyo Mungu akatusaidia na akatubariki. Tarehe 23 mwezi wa kwanza tukaanza kwa nakala ya gazeti toleo la kwanza. Kwa maana hiyo kuanzia
Tarehe 23 ya mwaka huu.
mwaka huu tarehe 23 tukaanza na toleo la kwanza, na Mungu ametubariki mpaka sasa tuko toleo la 17. Tunamshukuru Mungu.
Wow, hiyo ni mafanikio mazuri ambayo tunaweza kusema na kulipongeza vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuja na njozi hii. Sasa tunapokuwa tumezungumza hivyo, lakini pia kwako wewe mtazamaji na msikilizaji, unaweza kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kutuma ujumbe wako mfupi kuenda namba ya 0739580901. Namba ya kutuma ujumbe mfupi ni 0739580901. Namba hiyo nitumie ujumbe wako mfupi nami nitaweza kusoma hapa. Kama ni swali, maoni, yote tunayapokea katika fikra chanya zaidi ambayo naamini kwa namna moja ama nyingine yanatujenga zaidi. Sasa tulikuwa upande wa television tulizungumzia wanavyopatikana na maeneo ambayo tupo. Gazeti la Sauti Kuu linapatikana wapi au linapatikanaje?
Naam. Gazeti la Sauti Kuu kwa kweli linapatikana kwa maeneo mengi. Gazeti la Sauti Kuu limekuwa, tulivyoanza mwanzoni kabisa tulianza na points chache. Unajua unapoanza huwezi ukaanza
Unaposema point unamaanisha kwamba vile vituo vya ugawanyaji au usambazaji.
Naam, nikiwa namaanisha pia mikoa. Kwa maana hiyo tulianza na mkoa wa Dar es Salaam hapa nyumbani, ambapo ndipo makao makuu ya TMC yalipo. Kwa hiyo tulikuwa na Dar es Salaam, tukawa na Morogoro, tukawa na Mbeya, tukawa na Kilimanjaro, tukawa na Arusha, Mwanza, Tanga. Kwa hiyo tulisambaa maeneo kama hayo kwa mwanzoni. Lakini tunavyoendelea Revo anaweza akatuambia kwamba pia tunapatikana, zipo sehemu nyingine nyingi ambazo pia tunapatikana.
Kwa mpaka sasa hivi sasa kwa mtazamaji na msikilizaji, kwa sababu tunaamini ya kwamba tunapotangaza gazeti basi tunasema jamani, tunapatikana, twende kwenye meza za magazeti. Sasa mpaka sasa hivi tupo hatua gani?
Mpaka sasa tulisema kwamba tulianza na points chache. Points zile zilikuwa ni points zilikuwa 14. Yaani ilikuwa tukisema tunaenda kutuma gazeti tunaenda kwa points 14.
Yaani mikoa 14.
Lakini naam, yani wale watu ambao wanapokea sio wale ambao watauza, hapana. Lakini yule ambaye anapokea na baada ya kupokea anasambaza kwa vendors. Lakini sasa tunapatikana kwa sehemu, zipo sehemu 44. Kwa maana hiyo kwa kipindi chote hiki tumepanua mpaka sasa kuna watu wanaopokea 44, na akishapokea sio kwamba ndio hizo points tu ambazo tu gazeti lipo, hapana. Hizi 44 wana vendors wao. Hawa ni wale wakubwa, then wana vendors ambao wanawasambazia. Na ni katika mikoa ile ambayo tulisema tunaanza nayo, tukaanza na points chache, vendors wachache, lakini sasa siku zinavyoenda tunazidi kuwasisitiza, wanaongeza vendors, wanaongeza vendors, mpaka sasa tunakuwa na sehemu nyingi.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Hope Channel, msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Rock FM. Tunasema ni masuala ya kimasoko zaidi. Kwa anapozungumzia masuala ya distribution vendors, anamaanisha kwamba wale wauza magazeti ambao wana meza za magazeti, kiasi kwamba ukienda basi tunaposema jamani gazeti la Sauti Kuu limetoka, nenda kwenye meza ya magazeti, ndo anamaanisha vendors. Lakini pia hizi point pia anazungumzia kuhusiana na wale ambao ni mawakala bila shaka, kwamba sasa gazeti linapotumwa sehemu naenda kwa kituo kimoja, kama ni Musoma litaenda labda atalipokea pale mtu fulani na atasambaza.
Naam.
Ndivyo mfumo wa magazeti inavyosambazwa. Na Bwana Revocatus, kulikuwa na jambo la kuongezea hapo.
Naam, tunashukuru Mungu kwamba katika pointi zetu ama vituo viko vingi ambavyo tumeviongeza kama alivyosema Bwana Elisante Kimbute. Katika mikoa ya kanda ya Ziwa tunashukuru kwamba tunasambaza sehemu kubwa. Ukienda Musoma utalipata, ukienda Tarime, Mwanza, Kahama, Shinyanga, kote huko utalipata, mpaka Bukoba, kote kule utalipata. Lakini pia kuna mikoa ya Mbeya na maeneo kama Sumbawanga na Iringa, Makambako, unakuja mpaka eneo la Songea. Kuna magazeti haya utayapata katika meza za magazeti. Ukifika tu unauliza gazeti la Sauti Kuu, atakupatia. Naam.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na msikilizaji, kama nilivyokujuza, kama unaweza kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kunitumia ujumbe wako kwenda namba ya 0739580901. Nitasoma ujumbe wako hapa ambao wewe utanitumia hapa kupitia kipindi hiki cha Kanisani Juma Hili. Ukituma na ujumbe wako basi nitaupokea hapa nami nitaweza kusoma hapa moja kwa moja ili kusiwe na shida yoyote. Kama ni swali lolote ulilonalo msikilizaji pamoja na mtazamaji, unaruhusiwa kutuma nasi utaweza kulijibu hapa moja kwa moja. Tukija sasa swali lingine, tunatazama vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato hususani redio na television vina ujumbe au content ambayo tunasema kwamba ni sauti ya matumaini kwa upande wa redio, lakini ukija kwa upande wa television tunasema kwamba nuru ibadilishayo maisha.
Matumaini. Naam. Redio ibadilishayo maisha.
Kwa upande wa gazeti la Sauti Kuu,
Gazeti la Sauti Kuu lina ujumbe unasema mbiu ya matumaini. Mbiu ya matumaini. Huo ndio ujumbe wa gazeti hili.
Tumekuwa na matumaini, matumaini, matumaini.
Naam.
Kwa nini matumaini?
Katika kipindi hiki ambacho wengi wamekata tamaa na maisha na wengi wanahitaji kutiwa matumaini, ndipo sasa Sauti Kuu imekuja kuwatia watu matumaini. Kwa unaposema Sauti Kuu, Moja kwa moja inakupeleka kwenye mbiu ya matumaini. Na katika gazeti letu hili limekuwa na mada mbalimbali ambazo zinatia matumaini. Limesheheni mada na pamoja na makala mbalimbali, na naweza nikakupitisha tu kidogo. Muonekano wa gazeti letu ni kama hili, ndugu mtazamaji, unaweza ukaliona, lakini kwa ndugu msikilizaji yeye hawezi kuliona. Na kuna habari za kijamii pia, linaelezea habari za kijamii. Ukifungua humo utakutana na habari mbalimbali za kijamii, lakini pia lina habari za kimataifa. Habari za kimataifa zitaelezea mambo mbalimbali, pia kujua ulimwengu ukoje. Lakini kupitia habari hizi pia zinapokuwa zikielezea haziachi kukuacha na tumaini. Lakini pia kuna habari za sheria, kuna mambo ya sheria. Mfano hapa niko na gazeti ambalo lilikuwa ni la juma hili ambalo lilitoka jana. Kwenye habari ya sheria linasema hatimiliki na masharti yake. Ni mwanasheria aliyebobea sana, anaitwa Tasinga Kuboja, ambaye ndio mwandishi wa makala hii ya sheria. Kwa hiyo hili pia ukisoma, ukielewa sheria vizuri, hata kama umekata tamaa kwa sababu hukujua jambo fulani, linakuwa limekutia matumaini. Lakini pia kuna habari za uchumi na biashara. Kama ukiangalia kwamba katika ulimwengu huu tulionao pia unakuwa na shida katika masuala ya uchumi na mambo ya biashara. Pia kuna habari hapa zimeelezewa. Lakini pia kuna habari za unabii. Kanisa linahitaji pia kufahamu habari za unabii ambazo ziliandikwa, na sasa hili gazeti imekuja kufungua na kufafanua zaidi habari hizi. Mfano kwa gazeti hili lililotoka la wiki hii, kuna habari ilikuwa inasema Kristo na historia ya kanisa. Inaelezea mambo kama haya. Na kuna mambo pia ya kisaikolojia, mambo ya saikolojia pia, na kuna mambo ya mahusiano na maisha, maisha na mahusiano. Yote haya kwa mtu aliyekata tamaa kutokana na mahusiano, ama aliyekata tamaa kutokana, kuna mtu mwingine anaweza akapokea habari mbaya, saikolojia yake ikawa akawa amekata tamaa kabisa. Kuna habari za saikolojia pia za kumweka na kumtia tumaini. Lakini pia kuna habari, pia kuna makala mbalimbali. Sasa hizi makala zenyewe zinatoka kila juma na zinakuwa zina mwendelezo. Mfano makala tulionao hapa inasema ni makala ya mjukuu anamuuliza babu, eti babu, Biblia inasemaje? Tuko kama tulivyokuwa, tuko toleo la 17 na makala hii pia iko ni katika toleo la 17. Kwa hiyo zipo makala mbalimbali zitakujia kupitia gazeti hili katika ukurasa huu wa makala. Lakini pia kuna masuala ya uongozi pia yataelezewa, na kuna habari pia ya maombi pia, kwa sababu unajua maombi ndio kumtia, baada ya kumtia mtu tumaini pia unamuombea, unamuongezea matumaini. Na pia mwisho huku kuna habari za burudani ambazo burudani basi zitaongelea habari za waimbaji na muziki, lakini pia zitaongelea habari mbalimbali. Lakini pia kuna katuni hapa. Kuna katuni. Ndugu mtazamaji yeye anaweza akaona James Gayo anachora katuni yake.
Ya James Gayo.
Sasa katuni inakuongoza katika, mfano kwa katuni ambazo wamekuwa wakizichora za hivi karibuni zimekuwa zikihusiana habari za ndoa. Sasa hizi pia zimewatia watu matumaini. Kwa hiyo kwa kiufupi gazeti hili limesheheni mada mbalimbali. Kila anayefanikiwa kulisoma analisoma, unakuta kuna mada imeishia sehemu fulani kwenye makala yako na unatamani ujue wiki ijayo nini kitatolewa. Walio kwisha kulisoma wanatamani waendelee kulisoma. Pia hata ndugu mtazamaji na msikilizaji pia tamani kulisoma na kuwa na nakala ya gazeti hili, litakupa matumaini kama inavyosema Sauti Kuu, Mbiu ya Matumaini.
Naam, nashukuru sana Bwana Revocatus Julius.
Naam.
Tunapohitaji kwa muda kama dakika 3 hivi kuelekea mapumziko, tutazame pia kwamba najua kila kitu kinapoingia, kila mtazamaji au msikilizaji. Sasa tukija kwa upande wa gazeti sasa, wale wasomaji wamelipokeaje? Na swali tutaenda kwa upande wa Revocatus pamoja na Kimbute.
Labda kwa kuanza, ni moja ya mafanikio ambayo tumeyapata kabisa kabisa, kwamba jinsi ambavyo msomaji amelipokea gazeti hili. Tumekuwa tukipata feedback mbalimbali kutoka kwa watu wale, hasa hasa kwa waliosoma hizi makala ambazo Revo ametupitisha kwazo, haya hizi habari ambazo Revo ametupitisha kwazo. Kwa mtu ambaye amechukua gazeti, sio akalichukua alafu akapita akaangalia alafu akaliacha hapo, akaichukua ile general. Yaani kwa mtu ambaye amekaa akasoma, Watu wanatoa feedback ambazo ni nzuri, wanatoa mrejesho mzuri kwamba gazeti kweli akilisoma habaki kama alivyo, lakini anabaki na tumaini. Anabaki na tumaini fulani ambalo linamsaidia kusogea, kupiga hatua moja mbele katika Kristo.
Bwana Revocatus, kama una cha kuongeza hapa.
Gazeti limepokelewa vizuri na hata kuna mwezi ulioisha kuna mtu alinipigia simu kutoka Mwanza akasema amevutiwa sana na habari za afya. Yaani akawa amevutiwa sana na habari za afya, akasema nimegundua mambo mengi kupitia gazeti hili. Ndipo sasa nikajua kumbe hili ni zaidi ya gazeti. Watu wamelipokea vizuri na hatujapata tunapata mrejesho mzuri kwa watu kila toleo linapotoka. Yeah.
Na tunapokuwa tukizungumzia pia mrejesho kwa Uingereza au kwenye magazeti wanasema circulation, kwamba tunatazama kwamba kama imepokea kwamba mrejesho ni Uingereza wanasema positive, au kwamba ukiwa ni chanya zaidi, kwamba tunategemea kwamba gazeti linatoka kwa wingi au linapokelewa kwa wingi. Kwa hiyo imekaaje?
Labda hii kitu ambacho ninatamani mtazamaji na msikilizaji leo ajue ni kwamba hizi ni kwa wale ambao wamelichukua gazeti. Lakini sasa changamoto inakuja pale ambapo ninaposoma na kuelewa na kupata ule utamu, simwambii jirani. Kwa hiyo katika siku ya leo ninatamani kumwambia mtu fulani mahali fulani, unapopata ule utamu wa lile gazeti, unapopata utamu wa sauti kuu, unapopata ile mbiu ya matumaini, basi mwambie jirani, mwambie rafiki, naye aweze kuipata ile mbiu ya matumaini, naye apate nakala yake.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, huyu ni Bwana Elisante Kimbute, meneja masoko katika vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Lakini pia ndiko naye Revocatus Julius kwenye kipindi hiki cha kanisani juma hili. Tunapokuwa tunasema mapumziko, Bwana Revocatus yeye hatutakuwa naye tutakaporudi, tutakuwa naye ndugu Azaria Sanga ambaye pia anafanya katika ofisi ya fedha akisimamia pia mauzo ya magazeti pamoja na shughuli nyingine ambazo za kiazini au za kiasibu katika ofisi ya fedha hapa katika vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tuna mapumziko mafupi na nitakaporejea msikilizaji, basi itakuwa naye Azaria Sanga pamoja na Elisante Kimbute kutazama kiunaga ubaga vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Naitwa Baraka Ngofira.
Amen.
Kukaa nyumbani ni moja ya chaguzi bora kabisa ya kuzuia kuenea kwa COVID-19.
Lakini changamoto ni namna ya kuzuia hofu, wasiwasi, mashaka na huzuni kufika katika nyumba zetu.
Kupitia mpango wake mpya wa Kaa Nyumbani na Yesu, Kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania
Itakuwa ikitoa video na mabango ya namna ya kuwa na furaha, amani na tumaini nyumbani katika kipindi hiki cha janga la COVID-19.
Kaa Nyumbani na Yesu.
Kaa nyumbani na Yesu.
Kaa nyumbani na Yesu.
Kaa nyumbani na Yesu.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwanza na kusalimu mahali ulipo, lakini ninayo habari njema sana kwako siku ya leo. Mwongozo au maisha yangu leo. Hiki ni kitabu kinachotuongoza namna ya kumsikiliza Mungu na namna ya kuomba maombi yanayokubalika. Usikose kutumia dakika 10 au 15 kukisoma kitabu hiki na hatimaye Kuleta maombi yako kwa Mungu mkuu. Na kwa sasa kitabu hiki kinapatikana na kitapatikana kupitia kwa watendakazi wetu wainjilisti wa vitabu waliotawanyika nchi nzima. Na watu wa Mungu watakapokuwa wakikufikia, tafadhali jiandae kukipata kitabu. Tumia gharama kidogo kwa ajili ya kuokoa familia yako. Maisha ya kiroho ni maisha ya muhimu. Wataalamu wetu wametufundisha ya kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa maneno mengine, kitabu hiki kitakuongoza kuliweka neno la Mungu katika moyo wako. Tumia dakika 15 kila asubuhi au pungufu ya hapo, soma wewe na familia yako, na hakika utabarikiwa na kitabu hiki. Na kuombea baraka za Bwana katika kusoma kitabu hiki, sehemu ya pili, Maisha Yangu Leo.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Rock FM, lakini pia halikadhalika unatufuatilia matangazo haya kwa njia ya YouTube channel ya Hope Channel Tanzania Swahili. Hii channel pia itatumika kwa siku ya kesho kwa ajili ya ibada ya itakayofanyika hapa itakayorushwa na Hope Channel Tanzania, lakini kufanyika kanisa la Waadventista wa Sabato Ushindi hapa jijini Dar es Salaam. Atakaye kuongozea ibada kwa siku ya kesho basi atakuwa ni mchungaji na Daktari Rabson Koko ambaye yeye ni katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania katika jimbo kuu la kusini mwa Tanzania. Kwa usisite au usikose kufuatilia matangazo hayo, ambapo kwa sisi basi kama Hope Channel Tanzania tutaanza matangazo hayo mnamo saa 3:15, yani saa 3:15 on dot. Tunategemea kuwa tumeanza matangazo hayo mubashara kabisa kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Ushindi hapa jijini Dar es Salaam. Na kukaribisha tena kwa mara nyingine kwa kuwa mtazamaji kama unaungana nasi au muungana nasi kwa hivi punde. Kipindi hewani ni Kanisani juma hili, nipo naye Azaria Sanga, karibu sana.
Asante sana.
Azaria Sanga yeye ni mwazini mwandamizi katika shirika la vyombo vya habari vya Morning Star Radio, Hope Channel Tanzania, Rock FM, AWR, gazeti la Sauti Kuu na Sauti ya Unabii, au vyote tunavyoita ni taasisi au shirika la vyombo vya habari la kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Lakini hapo awali nilikuwa naye ndugu Revocatus Julius ambaye yeye ni mwazini msaidizi katika shirika hili la vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini pia bado nipo naye Elisante Kimbute ambaye yeye ni afisa masoko katika shirika la habari la kanisa la Adventista.
Mfumo wa magazeti si mfumo rahisi sana katika uendeshaji. Umetofautiana sana katika mfumo mwingine wa vyombo vya habari. Una changamoto nyingi, lakini katika changamoto hizo zote, fanikio la kwanza tulilolipata ni kulifikisha tumaini kwa msomaji. Kwetu sisi kama shirika, hata idadi inapokuwa sio kubwa, lakini kuna idadi imetoka, tunaamini ile mbiu ya matumaini kuna baadhi ya watu tayari wameipata. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio makubwa. Idadi sio kubwa sana, lakini inalinganishwa pia na tukilinganisha pia na namna ambavyo tumesikika kwa watu wengi, bado tumepiga hatua kubwa. Kwa mafanikio ni makubwa kwa sehemu kubwa. Takribani matoleo si chini ya 300 mpaka 400 kwa wiki yanatoka. Kwa hatuwezi tukasema kwamba hilo kwetu ni changamoto kubwa. Kwa kweli tumepiga hatua kubwa.
Naam, hayo ni mafanikio, lakini pia tulipokuwa tukizungumza kwenye swala zima la upokelewaji katika ile circulation kwamba gazeti linavyoingia sokoni na kutoka. Kwa hiyo tunashukuru pia tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine. Naamini kwamba katika sehemu yoyote ile au Kimbute, kabla tujaondoka hapo, kama kuna nyongeza upo nayo.
Za masoko. Mafanikio.
Katika mafanikio amezungumza kuhusu kufikisha tumaini. Kweli tumefikisha tumaini. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba gazeti liko sokoni siku zote. Katika matoleo yote haya 17 hakuna toleo tuliloruka hata moja. Kwa maana kwamba kila wiki kuanzia tarehe ile 23 mpaka wiki hii tulionayo sasa, hakuna wiki ambayo tumeiruka. Na Mungu ametubariki katika hilo, tunamshukuru na tunaweka kama ni moja ya fanikio ambalo tumelipata. Lakini pia muitikio ule ambao watu wetu wametuitikia. Tusingeweza kuongeza tu katika zile points 14 nilizoziongea awali, tusingeongeza tu mpaka 44 kama hatujapata feedback fulani kutoka kwa watu. Kwa maana hiyo, kwa mfano tulikuwa tunafikisha gazeti pale Arusha mjini. Lilikuwa liko pale stendi na maeneo ya karibu na pale mjini. Lakini sasa wapo watu wa Usa River wakawa wanapiga simu, sisi gazeti hatulipati, na ukifika Arusha pale kutoka pale Usa River mpaka mjini ni kamwendo kidogo.
Lakini pia kwa watu wa maeneo ya Tengeru pia.
Kuna Tengeru, kuna maji ya chai, kuna Kia, umeona?
Maji ya chai kia.
Kwa hiyo hizi feedback tulizozipata ndio ule mrejesho, ndio ule mwitikio wa gazeti ambao tuliupata, ambao ni moja ya fanikio tunalihesabu kama shirika. Ni moja ya fanikio na ni dalili nzuri kwamba basi mtazamaji wetu, msikilizaji wetu, tutakuwa naye hata katika matoleo yajayo.
Naam, tunapokuwa tukizungumzia pia mafanikio, naamini kwamba kunakuwa na changamoto. Hakuna kazi au hakuna biashara ambayo haina changamoto.
Kabisa.
Na naamini kati ya biashara au kwamba kazi kubwa katika sekta ya habari, sasa hivi ukienda katika magazeti mengi wa kila mtu analia. Kila mtu analia, jamani, magazeti yanatudodea mtaani. Na ukijumlisha sasa na COVID ilivyoingia sasa, hali inazidi kuwa mbaya. Kwa upande wa gazeti la Sauti Kuu, nyie mnakumbana na changamoto gani hasa? Au changamoto zipi? Kianzia kwa Zalia.
Ya, ni kweli hatuwezi tukakataa kwamba hatukumbani na changamoto. Changamoto zipo kwa sababu mategemeo yetu ni idadi kubwa ya watu kulipata tumaini. Kwa hiyo bado hatujapata ile idadi kubwa ya watu ambao wanalisoma gazeti kila wiki kama ambavyo tulitamani. Na hili linatokana pia na kutokujulikana sana kwa gazeti letu. Ya, tumegundua pia watu wengi bado hawajalifahamu. Lakini pia upatikanaji wake umekuwa ni changamoto pia kwa sababu Tanzania ni kubwa. Na unapozungumza Sauti Kuu, kila mtu anatamani kule aliko limfikie. Kwa mianzo hii ambayo tuko mtaani kwa muda mfupi huu, imekuwa pia ni changamoto kufika sehemu zote ambazo watu wanaotamani kulipata wangelipata. Kwa hiyo ni changamoto pia ambayo tunapambana nayo ili kokote tutakakohitajika tufike basi tupatikane. Hiyo ni changamoto pia. Kwa hiyo kujulikana na upatikanaji imekuwa ni changamoto kubwa kwetu kwa mpaka sasa.
Bwana Elisante.
Naam. Katika aliyoyasema ndio makubwa sana, kwamba upatikanaji na ule ufahamu awareness kwa watu kwamba kuna gazeti linaloitwa Sauti Kuu. Yawezekana hata yupo mtazamaji sasa ndio anasikia Sauti Kuu, anasikia kwa mara ya kwanza.
Nasikia kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto na tunajaribu kuiendea. Lakini changamoto nyingine ambayo ninaweza nikaongeza katika zile mbili alizozisema ni kwa watu ambao wapo nchi za mbali, mtu ambaye yupo nje ya Tanzania. Ukijaribu kuangalia tulivyokuwa tunazungumza ni zile points ni humu humu ndani ya Tanzania. Yupo mtu mahali fulani ambaye hatuwezi kumfikia kwa ule mfumo, ile channel ambayo tunayo.
Kawaida.
Basi huyu tunapata changamoto kwamba tunapaswa kumfikia kwa namna fulani. Zipo comments nyingi kwamba online mtafika lini. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto kwamba hatumfikii mtu fulani ambaye yupo nje, yupo out of reach ya ile channel ambayo tunayo kwa sasa. Hiyo ni moja ya changamoto.
Naam, nisome jumbe ambazo umenitumia hapa wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji. Kama ndivyo kutaarifu hapo awali, namba ya kutuma ujumbe wako ni 07395809 01. Huyu hapa anasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema amina. Anaitwa Modesta Msalika akiwa Mlimba Ifakara. Anasema swali, kwa nini Mlimba Ifakara gazeti hilo alipatikani wakati linafika kule Songea mbali kabisa na mwishoni mwa nchi? Kwanza anauliza kama ni Morogoro kuna mabasi yanatoka hapo kwenda Ifakara hadi Malinyi au Mahenge. Lakini pia kuna mmoja hapa ni msikilizaji anasema hilo gazeti linatoka lini na hapa Dar es Salaam linapatikana wapi? Ofisi za gazeti ziko wapi? Anahitaji kulisoma. Huyu ni Majaliwa Mkoba. Lakini huyu anasema nimefurahi sana na kipindi hicho, hilo gazeti ninalitamani, lakini upatikanaji wake ni mgumu sana, hasa kwa pembezoni mwa miji. Je, mnawezaje kuweka kwenye mtandao ili uweze kupata? Kwa hiyo ni maoni naamini pia hapo tutaweza kumjibu. Huyu anaitwa Elias Magumba. Lakini nisome pia ujumbe mwingine, anasema hongereni wawezeshaji wa kipindi. Anaomba kuuliza, je, gazeti bei yake ni shilingi ngapi? Yeye yupo Chunya Mbeya na atalipataje? Huyu ni Moses Mwakingwe. Tujibu hayo, naona pia dakika zinayoyoma. Kuna swali kwamba kuna mtu yuko Malinyi Morogoro anatamani apate gazeti, nauliza Songea linafika au maeneo ya Mtwara linafika, lakini sasa Malinyi kuna shida gani ya apati? Bwana Sanga.
Yeah, labda ndipo tuliposema kwamba changamoto miongoni mwa changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kufika kila eneo ambalo tunahitajika. Labda tushukuru tu kwa jumbe hizi zinapotufikia, tunajua pia wajibu mkubwa tulionao. Tunakiri hilo kwamba sehemu nyingi bado hatujafika, si Malinyi tu, kuna sehemu nyingi sana, lakini mpango upo na tutajitahidi kadri iwezekanavyo, kila ambapo kuna uwezekano wa kufika tufike, na sehemu ambayo hatuwezi tukafika kama gazeti, basi mtu kupitia kiganjani mwake apate gazeti. Kwa hiyo tuendelee kuwatia moyo, si muda mrefu tutakuja na nuru mpya ya namna ya kupatikana kwa wale ambao hatujafika, lakini mpango kwa ndani ya Tanzania kila mtu apate gazeti. Kwa hiyo tutakuja sehemu ya mpango pia tulionao, tutatoa mpango uliopo na hisi kila mtu atatoka akiwa anatumaini kwamba si muda mrefu atapata gazeti pale alipo.
Kuna mtazamaji na msikilizaji ambaye yuko hapa Dar es Salaam anauliza gazeti linatoka lini na linauzwa shilingi ngapi? Karibu Bwana Elisante.
Asante sana. Gazeti linatoka kila siku ya Alhamis. Kwa maana hiyo kila siku ya Alhamis basi anaweza akapata gazeti na ni shilingi 1000 tu.
Kwa Dar es Salaam sasa anauliza linapatikana wapi?
Kwa Dar es Salaam maeneo mengi ya jiji linapatikana, lakini sasa yawezekana kuna mahali ambapo basi inawezekana yule venda kwa siku ile lile gazeti hana.
Yeye yuko maeneo ya Kitunda anauliza.
Kitunda. Okay. Basi tukiwasiliana ninaweza mwisho tutatoa namba ambazo hizi tunaweza tukamconnect na venda wa Kitunda basi akapata gazeti.
Labda pia tuwaambie ndugu wasikilizaji na watazamaji, wakati mwingine kwa sababu gazeti bado ni geni, yule venda anaweza asiwe analijua.
No.
Kule anakochukulia magazeti lipo, lakini yumkini kwa sababu tu ni geni akaamua kuliacha. Kwa hiyo wasisite kwenda kwa yule venda muuzaji mdogo, wakamwambia tunahitaji Sauti Kuu. Itamtia moyo naye wakati anaenda kuchukua magazeti mengine, basi wiki ijayo akaja nalo. Kwa hiyo pia wasisite kwenda kuulizia na kumwambia yule wakala kwamba utuletee gazeti hilo. Wengi wamefanya hivyo na wamekuwa wakifanikiwa. Baada ya siku chache yule wakala anaanza kuyaleta.
Na asante sana Bwana Azaria Sanga. Basi tunapokuwa tukielekea karibu na mwisho kabisa, mna mpango mkakati gani sasa? Nimesema maeneo mengi bado hatujafika, lakini pia sokoni bado hatujafahamika. Lakini sio hapo tu, tunazungumzia katika saizi watu wengi wanasema kwamba kila kitu niko kiganjani. Kama iko kiganjani, tunaenda zetu kwenye laptop, kwenye kompyuta, tunapata huko. Na sasa ukizingatiwa sasa hivi tuko kwenye COVID. Wengine sasa tangu atangazwe mgonjwa wa kwanza tarehe 16 mwezi wa 3, ajui hata nje ya geti lake kwamba kuna nini kinaendelea.
Kuna nini kinaendelea ni kweli.
Lakini huyu mtu alikuwa ni mteja wa gazeti la Sauti Kuu na anaogopa hata kumtuma mtu kwa sababu saizi wanakuambia adui wa mtu ni mtu mwenyewe. Yaani ni bora mtu akakutana na simba lakini kuliko kukutana na mtu mwenzake. Mipango mikakati ikoje sasa kuhakikisha kwamba haya yote yanafikiwa? Kama ni kwenye mtandao, basi nikisema tu jamani, sasa leo mimi siendi popote au niko zangu najiliwaza nyumbani na msimu huu, basi napitia zangu gazeti la Sauti Kuu kiganjani kwangu, lakini pia yule ambaye yuko nje hapate pia fursa hiyo. Karibuni.
Asante. Labda tukianza na hiyo ya kupata gazeti kiganjani. Mara kwanza tulisema kama ni changamoto ambayo tumeipata, lakini changamoto inapokuja ni fursa, ni fursa. Kwa maana hiyo kama shirika tumeiona hiyo fursa, na hivi karibuni zipo njia nyingi ambazo mtu anaweza akapata gazeti kiganjani mwake, na tumejaribu kuzifuatilia na kuzifahamu, na mpaka sasa tupo katika mchakato ambapo, yani wiki hii tupo katika mchakato ambapo tunaamini ya kwamba basi tutatoboza, na ndani ya mwezi, mwishoni mwa mwezi huu ama mwanzoni mwa mwezi ujao, basi mtu atakuwa anapata gazeti lake online.
Wa sita. Tuzungumzie sasa kwenye yale maeneo watu wanatamani wafahamu wapate,
Ya, mpango upo wa kuongeza maeneo na tuna kuongeza maeneo na kuendelea kuongeza wigo ndani ya maeneo, kwa sababu kama huyu yuko Morogoro lakini ndani ya Morogoro hapati, lakini mwingine yuko ndani ya Dodoma lakini Dodoma linafika ndani ya Dodoma hapati, Dar es Salaam ye.
tunafanyaje? Hata hapa Dar es Salaam mtu mwingine.
Kwa hiyo tuko kwenye mpango wa kuendelea kutawanyika zaidi. Kwa hiyo tunatumaini ndani ya miezi hii 6 ya kwanza ndilo jukumu letu kubwa tulilojiwekea, lengo kubwa tulilojiwekea kwamba kila mtu anayehitaji gazeti sehemu alipo alipate kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwezi wa 6 basi sehemu nyingi ya nchi ya Tanzania tuwe tumefika. Lakini pia kama sehemu ambayo hatujafika nje ya Tanzania, basi mtu ambaye anaweza akapata kupitia kiganjani kwake alipate. Lakini pia gazeti hili linamilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Tuna mpango wa kufika baadhi ya makanisa katika Tanzania yetu hii, tutashirikiana nao. Wengine wanaweza wakapata kupitia mfumo wa kanisa tu, kama kanisa wakatupatia namna ambayo yumkini kafika kanisani wakalipata wote. Pia wao watatupa namna ambayo wao wanaona itakuwa kwao rahisi kama kanisa pia kulipata. Kwa hiyo tumejipanga na tunatumaini kila mtu mpaka inapofika mwezi wa 9, mwezi wa 6 anayetamani kupata gazeti litamfikia pale alipo.
Naam, nashukuru sana ndugu Azaria Sanga. Naona pia dakika zetu zinatutupa mkono hapa. Nitasoma jumbe takriban tatu hivi za msikilizaji pamoja na mtazamaji ambazo amenitumia. Phineas kutoka, anaitwa Phineas Irungu kutoka Morogoro, anasema hongereni kwa kazi nzuri. Anapendekeza tuweke ofa kama ya kutoa zawadi za lesoni, Biblia, kesha la asubuhi na kadhalika kwa wasomaji watakaonunua Sauti Kuu. Hii inaweza kusaidia kuongeza demand na kuwafikia wengi. Lakini Musa yeye akiwa Maina Mwanza anauliza linapatikana wapi Maina? Kwa sisi ambao ni wenyeji wa Mwanza, iko karibu na shule ya Nyanza pale ambapo nimesomea pale. Anaitwa Eliakim wa Arusha, anasema gazeti linapatikana wapi hapa Arusha na kwa nini alisomwi kwenye meza za magazeti? Sasa sijajua imaanisha nini, kwamba sijajua kama meza za magazeti wanasoma magazeti
Labda tuseme halionekani.
kwamba halionekani.
Nadhani alikuwa anamaanisha kwenye meza za magazeti za vyombo vya habari,
Yeah, kwani halionekani?
ambapo nadhani kwa Hope Channel Tanzania lipo, sio nadhani, lakini lipo.
Linaonekana.
Kwa vyombo vingine ndio sasa hivi tupo katika mchakato ambapo wewe uliye mtazamaji, wewe uliye msikilizaji, unapoongeza ile dimandi ya kwamba natamani gazeti lisikike, natamani kulisikia gazeti, ndipo hata yule naye atatamani lile gazeti ambalo ni Sauti Kuu sasa liwepo mezani mwake, kwa sababu wasikilizaji wake basi wanatamani kuisikia.
Aya, kuna huyu hapa atakuwa ni swali au itakuwa ni oni la mwisho ambalo tutalisoma hapa. Anasema Mungu abariki sana watu wa TMC, tunashukuru sana.
Amina.
Anasema kazi yenu ni ya kuongoa hakika, na ndio kazi aliyotuachia Kristo. Lakini pia anauliza kuhusiana na redio kwamba Morning Star itaanza kusikika mkoani Kagera. Anaitwa Evodias Christian kutoka Kibaha, Pwani. Tuna habari njema pia kwake, naamini kwamba tuombe Mungu tu hivi karibuni basi tutaweza pia kutangaza sasa, na tutawatangazia mtazamaji pamoja na msikilizaji kwamba tutakuwepo pia maeneo mengi ya nchi ya Tanzania.
Yes.
Ni lini? Sikwambii siku kwamba itakuwa ni lini, lakini naamini ni hivi karibuni tutakuwa katika maeneo mengi ya Tanzania. Kwa hiyo unayetazama, unayesikiliza, jiandae kupata sauti ya Matumaini Radio Morning Star hivi karibuni katika eneo lako. Tutapokuwa tukaribia karibu na mwisho kabisa, nini wito wenu kwa msikilizaji na mtazamaji? Kianza kwako Bwana Azaria.
Cha kwanza ni shukrani, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitutia moyo katika utendaji huu. Lakini cha pili ni kuwaweka wazi wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Tuko hapa kwa ajili ya kufikisha tumaini. Sisi ambao tumeipata hii nuru na tunaishi katika tumaini katika dunia hii iliyoharibika, ni wakati sahihi sasa hili tumaini tulilonalo sisi basi kuwapatia watu wengine. Jisikie kuwa na wajibu pia wa kulifikisha tumaini hili kwa watu wengine. Unapopata Sauti Kuu gazeti lako kila Alhamisi, basi tafuta pia kwa ajili ya jirani yako, mfanyakazi mwenzako, mtoto wako. Gazeti hili linaweza likasomwa kwa kila lika ya mtu. Kwa maana hiyo niwatie shime ya kwamba tushirikiane kama jamii moja, kama watu wa aina moja ambao lengo letu kubwa ni kulifikisha tumaini kwa jamii hii. Basi tushirikiane na vyombo vyetu vya habari katika kulifikisha tumaini hili. Na sasa ni wakati wa gazeti, tulitumie pia gazeti letu.
Shukrani sana Bwana Azaria Sanga. Bwana Elisante Kimbute, dakika moja tu tumesalia nayo. Karibu.
Asante sana. Labda wito wangu kwa msikilizaji na mtazamaji, labda ningependa kutoa wito wa aina mbili. Wa kwanza ni kwa yule mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mr. Sanga hapa amesema kwamba tuna mpango kwa sababu hili gazeti ni la kanisa, basi tutaenda kwa baadhi ya makanisa. Wito wetu ni tunaomba mtupokee tunapofika. Lakini wito wa pili, tunapofika tutakuwa tukitiana shime ni namna gani gazeti hili litawafikia wao kama kanisa, lakini ni namna gani litawafikia watu wengine, kwa sababu Sauti Kuu, Mbiu ya Matumaini ni kwa ajili ya watu wote. Kwa maana hiyo watupokee tutakapofika. Hivi karibuni tutafika. Lakini pia wito wangu mwingine, ninatamani kusikia kutoka kwa msikilizaji.
Sekunde 30 zimesalia.
Naam, ninatamani sana kusikia kutoka kwa msikilizaji akituambia sipati gazeti mahali fulani na tumesikia kwamba linafika, naomba lifike.
Naam, karibu.
0677 328 802, 0677 328 802 ama 0678 247 142.
Naam, nashukuru sana Bwana Elisante Kimbute, na mpaka kufika hapo basi tunahitimisha kipindi hiki cha kanisani juma hili. Jina langu naitwa Baraka Ngofira, nilikuwa naye Bwana Azaria Sanga ambaye amevaa tisheti nyeusi kule, lakini pia nipo naye hapa Bwana Elisante Kimbute, lakini wali kabisa nilikuwa naye Revocatus Julius. Wote hawa wakiwa wanatokea hapa hapa katika vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nikusii tu wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji, kesho asubuhi kabisa kuanzia saa 3:15 tutakuwa na ibada mubashara kupitia Hope Channel Tanzania pamoja na Morning Star Radio, lakini pia matangazo haya utayapata kwa njia ya YouTube, akaunti ya Hope Channel Tanzania dash Swahili. Kuanzia saa 3:15 tutakuwa live au mubashara kabisa Kwa ajili ya ibada. Na atakayekuwa ni mhubiri wa kesho basi ni Daktari na Mchungaji Lapson Nkoko ambaye ni katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Na tunapohitimisha kipindi hiki basi, Bwana Azaria Sanga, karibu kwa ombi. Karibu.
Nashukuru. Tunakushukuru Mungu kwa wakati mwema ambao umetupatia, ikiwa masaa matakatifu tena. Tunatamani ukiwa pamoja nasi katika pumziko hili, hata asubuhi tutakapoamka kwa ajili ya ibada, basi tunaamini pia tutaambatana pamoja nawe. Katuandae kwa ajili ya ibada ya kesho, ukiwaandaa wahutubu wote duniani, ili hatimaye Mungu tukalipate tumaini hili tukiwa majumbani kwetu na wale wote ambao wataweza kufika makanisani. Tunaomba tukiamini ni katika Kristo Yesu. Amina.
Amen.
Amina.
Na kutakia wakati mwema na Mungu akubariki mtazamaji pamoja na msikilizaji. Barikiwa na Bwana, tukutane kesho.
Amina.